Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Vedasto Ngombale. Mheshimiwa Felista Bura ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Ni kwa mara ya kwanza niungane na wabunge wenzangu katika kutoa pole kwa wananchi wa Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, namwangalia rafiki yangu Kangi Lugola ameondoka. Naanza kwa kuunga mkono hoja, na mimi ndiyo nitakayoongoza ile sauti ya ndio ambayo atazunguka nayo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana pia Mheshimiwa Waziri na naibu wake kwa kazi nzuri wanaoifanya kwenye idara ya maji. Sisi wengine ni waathirika wa miaka mingi na tunaona mabadiliko yanavyoenda kwa spidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko tofauti kidogo na wabunge wenzangu wanaosema tusipitishe hela ni ndogo. Binafsi yangu mimi naona hii hela ni nyingi sana. Tatizo itoke yote. Kwenye bajeti ya mwaka jana ukisoma ukurasa wa 13 utaona tulipitisha bilioni 915, lakini mpaka leo ni 181 tu. Kwa hiyo ikitoka yote, Wizara ya Fedha wakitoa pesa yote, hii pesa ni nyingi, wala hata hizi kelele hatutazisikia. Lakini cha pili, kwenye ilani ya CCM tumeahidi kumaliza matatizo ya maji, lakini hatukuahidi kumaliza mwaka huu peke yake, bado tuna miaka 5. Kwa hiyo kazi zilizoahidiwa kwenye ilani ni nyingi, wala sio moja. Na kila mahala tunataka pesa. Hawa hawa tunataka mabarabara, tumepiga kelele, tunataka afya, tunataka watoto wasome bure. Kwa hiyo hizi hela ni nyingi, tuziunge mkono, wala tusiwasumbue, tuwape nafasi waende wakafanye kazi. Lakini swala lingine, mimi nataka kushangaa kwa wana CCM wenzangu. Jana nimesikiliza mchango wa mheshimiwa mmoja analalamika, anasema yeye ataenda kumobilize wananchi 10,000 wakazime mashine Kitwanga, Mheshimiwa Kitwanga. Nilisikitika sana. Nataka niwaulize nyinyi mawaziri wa Magufuli, hivi vile viapo mnavyovila mnavifahamu maana yake? Kama hamvijui, sina hakika kama mko sawa sawa. Na kama mko sawa sawa, Ndalichako, hebu pitisha operation na kwenyewe ya vyeti, pengine na kwenyewe kuna feki za kutosha. Inawezekana vipi mtu uliyekuwa waziri unasimama unasema kwa kuwa nilikuwa waziri nilikuwa nimebanwa kuzungumza? Kwa hiyo sisi ambao hatuzungumzi kwa kuwasaidia nyinyi tumebanwa na nani? Mnasimama mnasema nilikuwa nimebanwa, sasa nazungumza, naenda kuunganisha wananchi 10,000 wakazime mashine ya Iherere. Naomba niwakumbushe kidogo, mwaka 2014 Mheshimiwa Kitwanga nilitegemea atakuwa pale akiwa naibu waziri wa nishati na madini, aliyekuwa anashughulika na mambo ya madini. Alikuja Geita. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa niliwalazimisha wananchi wasitoke mpaka walipwe na mzungu. Yeye akaja akamwambia mkuu wa mkoa, hata kama kuna mwenyekiti wa mkoa piga mabomu. Na kweli kesho yake tulipigwa mabomu. Na mimi nataka nimwambie waziri wa mambo ya ndani, siku anaenda kuunganisha wale wananchi, peleka mabomu Misungwi pale, aonje joto ya juu. Haiwezekani waziri uliye hapa kiapo ukitimuliwa unakuja humu mnatuchanganya sisi wengine ambao hatujui mambo mnayoongea kwenye cabinet. Lingine, ndugu yangu Nape yuko hapa, jana alichangia, hakuna kuogopana humu, anayeguna nani? Mimi ndo nachangia. Ndugu yangu Nape aliyekuwa mwenezi wangu wa taifa, jana alizungumza mambo mazuri, lakini kuna moja alisema tusipowatekelezea swala la maji wananchi hawataturudisha. Haiwezekani. Wananchi wa Tanzania wanatutegemea kwa mambo mengi, wala sio maji peke yake, na tumewafanyia vizuri. Na hata hizi ilani hazijaanza kuanzaliwa kwenye awamu ya 5, tumepitisha awamu 4, zote zilikuwa zinaandaa, hayakamiliki. Kwa hiyo swala hapa sio kulazimisha ilani yote ikamilishwe. Rais gani aliyewahi kutekeleza asilimia 100 ya ilani? Tusibebeshane mzigo. Wewe ulikuwa unaongea, nilisikiliza, sikiliza. Kwa hiyo tupeane nafasi.
Rais wetu anafanya kazi nzuri, tusianze kumchamba chamba humu ndani. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwa kazi nzuri uliyoifanya pale Geita. Tulikuwa na malalamiko ya awamu mbili. Wewe leo ukifika Geita hatujawa na 100%, lakini tuna nafuu. Tuna nafuu. Kuna mradi wa bilioni 6 huko asilimia karibia 85. Halafu tusimame hapa kuiponda serikali ya awamu ya tano kwa miaka miwili, haiwezekani. Kuna wabunge wamo humu kina Mnyika, unataka tumalize tatizo la maji leo? Kwa nini population huisemi ya Dar es Salaam wakati unaomba maji awamu ya kwanza ulipokuwa bungeni, jimbo lako lilikuwa na watu wangapi? Kila siku binadamu wanaongezeka, hatuwezi kumaliza tatizo hili kwa awamu moja. Mimi naomba tuipitishe bajeti hii kwa spidi, tushauri tu kwamba Wizara ya Fedha iachie fedha. Lakini mimi niongee kidogo kuhusu na tumeona mfano kwa CEO wa Dar es Salaam wa DAWASCO. Hivi waziri, watu kama hawa wamesifiwa mpaka na kamati. Tunawezaje kutafuta watu kama kina Ruhemeja kwenye Tanzania hii? Mtu amekuja amekuta kuna deni la bilioni 40 na kitu, leo hakuna deni. Kwa nini watu kama hawa msiwachukue na kuwapa vyeo vingine vikubwa ili wakawafundisha na wakurugenzi wa kwenye halmashauri zingine na majiji mengine? Tusikae hapa kuponda budget. Issue kubwa hapa hela zitoke. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nawaomba wabunge wenzangu wa CCM, kanuni ya 105 imeelekeza jinsi ya kufanya. Hatuhitaji kuponda budget hapa. Tunahitaji kuwapa zile siku 6 wakajadili, waje watuambie, lakini budget ipite tena kwa ndio. Kama Kangi Lugola anataka kuzunguka na ndio za wabunge, temu hii sasa andaa rekodi, utaenda na za besi ambayo hujawahi kuiona. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Vedasto Ngombale, atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Bura. Mheshimiwa Abdallah Ulega ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami niseme yangu katika wizara hii ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kutoa pole zangu kwa wenzetu wa Arusha kutokana na msiba wa wanafunzi. Muombe Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, nianze kuunga mkono wale wote wanaosema kwamba bajeti ya wizara hii iongezwe. Kwa kweli kabisa, kama tuna kusudio la kutaka kuwatendea haki wananchi wa Tanzania, basi tuna kila sababu ya kuongeza bajeti ya wizara hii ili basi wananchi wakapate maji ya kutosha.
Asante Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia wizara nyeti, Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa mimi binafsi nianze kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashukuru mawaziri wote, lakini hususan waziri wa maji. Sisi kwa mkoa wa Tabora kwa kweli tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais alipokuja Tabora kwenye kampeni alituahidi atatuwekea maji ya Ziwa Victoria, lakini mpaka ninavyosema hivi tumeshazindua, mkataba umeshafanyika wa maji Ziwa Victoria, na maji haya yataenda karibia eneo kubwa sana la mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunaishukuru wizara, na nimeongea tu na Mheshimiwa Waziri amesema muda mfupi watakuja kufanya uzinduzi Tabora, tayari kwa kuanza kujengwa kwa mradi huu mkubwa ambao utamtua mwanamke maji kwa asilimia, ndoo ya maji kwa asilimia 90. Lakini vile vile nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mradi mkubwa wa JICA wa bilioni 29. Mradi huu umetusaidia mkoa mzima. Niweke sawa tu answer, Mheshimiwa Naibu Spika, sipendi kuwataki mbunge mwenzangu. Jana Mheshimiwa Sakaya alisema mradi huu umegusa wilaya moja ya Uyui, si kweli. Mradi huu umegusa mkoa mzima wa Tabora Manispaa, wa Tabora mjini. Mradi huu wilaya ya Tabora Manispaa umeenda Kakola kwa maana ya bomba, umeenda Mabama Uyui, umeenda Kizengi Uyui, umeenda Nzega kwa maana ya mabomba. Lakini mradi huu umechimba visima 101 Kaliwa kwake kwa Magdalena Sakaya, visima vipo Urambo, Sikonge na mkoa mzima wa Tabora. Kwa hiyo niweke answer sawa, mradi wa JICA umepita mkoa mzima wa Tabora, sio tu wilaya moja kama ilivyosemwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kusema hayo machache naendelea kuipongeza serikali, lakini changamoto hazikosi. Tunaiomba serikali sasa Wakati ikituletea maji ndani ya Tabora Manispaa, maji haya sasa yatoke Tabora Manispaa kwenda Sikonge awamu ya pili, lakini tulikuwa hatuna mpango wa kuyatoa maji haya ya Ziwa Victoria Tabora kuyapeleka Urambo. Mimi nadhani tuweke mpango huu wa kupeleka Urambo. Najua Urambo kuna mkakati mkubwa wa Malagarasi kwa kupitia Kaliua na kwenda Urambo, lakini Mheshimiwa Waziri, hili jambo ni kubwa. Malagarasi iko mbali sana na Urambo na Kaliua, litachukua muda mrefu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye mipango yako uweke maji ya Ziwa Victoria yaende Urambo, ni kilomita 90 tu. Kwa hiyo kama mtayapeleka Igalula, baadaye mkija kuyapeleka Urambo, nadhani ni rahisi zaidi kuliko kupigana na Malagarasi kwa sasa, ila mradi wa Malagarasi uendelee kama mlivyokuwa mmeupanga. Changamoto nyingine kubwa ambayo tunayo watu wa Tabora Manispaa ni water table. Water table iko juu, serikali imetuletea maji mengi sasa. Kwa hiyo niwaombe serikali itupatie pesa tulizoomba bilioni 14 kwa ajili ya mabomba ya maji taka. Tumeomba bilioni 14 tupate mabomba ya maji taka ili tuweze kupitisha maji taka, maji yasiwe mengi, ili kuepuka magonjwa ya milipuko yatakayokuja baada ya kupata hayo maji mengi ya Ziwa Victoria. Sasa hivi tuna mtandao wa mabomba ya maji taka kwenye kata mbili tu, Gongoni na Bachu kidogo. Kokote hakuna mtandao wa maji taka. Kwa hiyo tunaomba serikali tupatie mtandao wa maji taka. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto nyingine ni madeni. Idara ya maji inadai madeni makubwa sana. Juzi nikiwa Tabora tarehe 28 mpaka tarehe 3 tulikatiwa maji. Nikaenda mamlaka ya maji kuuliza tatizo ni nini. Wakaniambia tumekatiwa umeme, tunadaiwa milioni 500 za umeme na TANESCO. Lakini TUWASA Tabora inadai bilioni 3, inadai jeshi bilioni 2, inadai Kitete hospitali ya mkoa, inadai polisi na magereza. Hawawalipi pesa zao. Sasa hii taasisi itaendeshwaje kama taasisi ile ya TUWASA tu Tabora inadai bilioni 3? Naiomba sana serikali sasa ije na mpango mwingine mkakati. Kule halmashauri tulikuwa mimi nimefanya kazi ya halmashauri, tulikuwa tunakatwa LPF, tunakatwa nini, hela haziendi sehemu husika. Serikali ikaamua madeni yote yale yatoke hazina moja kwa moja yapelekwe sehemu husika. Kwa hiyo mimi naomba serikali yangu iamue sasa madeni yote ya hizi mamlaka za maji, ya jeshi, ya nini, bajeti zao za maji zikatwe moja kwa moja na hazina, zipeleke zikalipe maji, ili na wananchi wengine waweze kufaidika na haya maji. Sasa tumekatiwa maji Tabora nzima kwa sababu tu kuna taasisi za serikali zinagaiwa. Maji wakakatiwa TANESCO, wakakata umeme wao. Kwa hiyo sisi tukakosa, watu wote wa Tabora tukakosa maji kwa sababu watu wanadaiwa madeni makubwa ambayo ni taasisi za serikali. Naomba serikali ije na mpango mkakati, otherwise watu watakosa maji wakati serikali imeshayaleta maji mpaka sehemu husika. Naombeni sana serikali mliangalie hili swala. Sasa naenda moja kwa moja kwenye budget. Naungana na wabunge wenzangu kuhusu swala la tozo. Na mimi naiomba serikali yangu iongeze shilingi 50 kwenye mfuko wa maji ili kupata shilingi 100. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, napingana na watu wanaosema kwamba tuikatae budget au tuibadilishe budget, kwa sababu ukiangalia kanuni ya 105, kwa kuokoa muda sitaisoma, inasema kwamba sisi wabunge kwa ushauri wetu kamati hii inaweza ikarudi kwenye budget committee ikakaa upya kwenye budget committee ikaangalia taratibu, je, hizi tozo tukiongeza kuna tatizo gani? Kama kuna tatizo basi labda tupunguze lea au tupunguze kwenye mfuko wa barabara. Kwa hiyo tuwape muda serikali wakakae kwenye budget committee wafanye hii kazi. Lakini tukisema humu ndani tunaikataa budget, hakuna tutakachokuwa tumekifanya ndugu zangu. Tusikubali kabisa kukataa budget. Kanuni inatuelekeza kwamba tuna uwezo wa kuirudisha serikali ikakaa tena upya, na wakaja kwenye kamati ya budget wakati wa hotuba ya budget wakatuletea wameonaje, wamefikiriaje. Naomba sana ndugu zangu, bajeti hii isirudishwe, isipokuwa warudi kwenye budget committee wakakae upya. Ndugu zangu, naomba niongelee kidogo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC. Nilipata bahati ya kuenda kukagua DAWASCO Dar es Salaam. Nilikuta vitu vya ajabu kweli vikanishangaza. Na nikaona kweli serikali yangu sasa iko kazini na inafanya kazi na inadhibiti hizi taasisi za serikali. Wakati tumekwenda tumesomewa ile taarifa, wakati huyu CEO aliyopo sasa hivi anaingia, alikuta DAWASCO haina chochote hata senti 5, lakini alikuta deni la bilioni 28 la PPF, alikuta deni la bilioni 16 la TRA, alikuta deni la watumishi bilioni 5, alikuta upotevu wa maji asilimia 56.
Lakini alijitahidi kufanya kazi mpaka sasa hawadaiwi hata senti 5. Fikiria, hii ni 17, ameingia 15 mwishoni, hakuna deni hata moja. Tunajiuliza kipindi kile hizi hela zilikuwa zinakwenda wapi mpaka madeni yakawa makubwa kiasi hiki? Kwa hiyo naamini kabisa Mheshimiwa Waziri wa Maji, hii kazi unaifanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na ushauri mmoja. DAWASCO inakusanya bilioni 9 kwa mwezi, lakini inatoa asilimia 23 sawa na bilioni 2 inapeleka DUWASA. Sasa mimi najiuliza hizi bilioni 2 DUWASA za nini? Nikauliza, wakasema sijui, kwa sababu maji yanalipiwa umeme, umeme unalipwa na DAWASCO, service ya mitambo inafanywa na DAWASCO, lakini hao watu DUWASA ina watumishi 68 na hao watumishi 68 wanapelekewa bilioni 2 kila mwezi. Kwa nini DUWASA na DAWASCO visiunganishwe kama tulivyofanya TRA na RAHACO?
Asante Mheshimiwa Tambwe, muda wako umekwisha.